Na mtazamaji, Kenya ikiwa ni baadhi ya mataifa ya Afrika yaliyoko katika shirika la UN, kwa mujibu wa taarifa za kuaminika ambazo zimeweza kuchapishwa na kenyans.co.ke, UN imeweza kukashifu tukio ambalo limekuwa likishuhudiwa hivi karibuni linalofanyika na maafisa wa polisi, huku likisababisha baadhi ya waandamanaji kufariki dunia wakati wakiwa katika harakati ya kupigania nchi Kenya. Kwa mujibu wa taarifa zilizoweza kuchapishwa na kenyans.co.ke, zimeweza kukashifu kitendo cha polisi kuwashambulia waandamanaji kwa kutumia risasi na pia kurusha vitoa machozi kwa njia isiyokuwa sahihi. Ikumbuke kwamba zaidi ya watu 10 waliweza kufariki hapo mbeleni katika maandamano yaliyoweza kuongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Hii ni wazi kwamba shirika hili la UN limeweza kuunga mkono maandamano hayo ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwani ni wazi ya kwamba endapo uongozi hujaweza kufanya na kutimiza walichoweza kuahidi kwa wananchi wa Kenya, ni wazi ama ni lazima mrengo wa upinzani utaweza kupinga uongozi huo. Hivyo basi ni sawa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga endapo ataweza kuendelea kupinga uongozi huo wa serikali Kenya Kwanza. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi? Unakubaliana na UN kukashifu kitendo ambacho kiliweza kufanyika na polisi walioweza kuagizwa na uongozi wa serikali Kenya Kwanza kutoa waandamanaji katika eneo kuu la CBD jijini Nairobi, huku UN ama shirika la UN likibaini na kuweka wazi kwamba waandamanaji wanaruhusa ama wanakubalika kuandamana endapo uongozi uliokuwa mamlakani hauongozi taifa jinsi ambavyo uliweza kuratibia na kutangaza na kutoa ahadi hapo mbeleni. Na hii ni lazima itaweza kuwa ushindi mkubwa kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na ujumbe huu wa UN? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.